I think ni hiyo.
Sawa.
So tumesolve and to Joy, I wish you all the best where you are. Kwa wale ambao mlimuongelesha kwenye TikTok, tafadhali, huyo ni msichana mdogo pia, maybe anajaribu kusurvive. Let's support her. Msimfanyie vibaya, msimpige kwenye mtandao, msimuite mwizi. Eh? Pesa, kila mtu anakuanga tempted na pesa, na kama kuna maybe mlimtumia mkaona iko haijafika, pia yeye alikuwa na reasons why alifanya vile alifanya. Kwa hivyo let's not crucify her. Na pia naomba wale mnamsaidia, msaidie huyu direct, msimsaidie through a proxy, msaidie direct. Na wale wenye mko kwenye TikTok, langu ni kuwaomba kwamba muendelee kusaidia Wakenya wenzenu ambao mnaona wanateseka kwenye streets, mkiona watoto wadogo, kwa sababu sometimes napatana watoto wadogo kwenye streets, watoto wanatumia mafuta ya ndege, watoto wengine wanakuwa molested, watoto wadogo wanakuwa molested, young wasichana wanakuwa raped, and nobody is coming out to speak on their behalf. That's why I said let me just help these street families. Wengine wanaumia, wanagonjeka, we just help them out. I just do it. Yani, it's not my responsibility, but I'm just doing it, giving back to society, because mi niko na miguu mbili, nalala vizuri. Nikishamaliza kazi yangu ama along the way I help. Haimaanishi kwamba yangu ya mazingira sifanyi, huwa nafanya, but I go out of my way to just help because there are people suffering out there. So wale ambao mnanitizama, ombi langu ni kwamba wacha tupendane kama Wakristo, wacha tupendane kama Waislamu, wacha tupendane kama Wahindi, wacha tupendane kama Wanubi, wacha tupendane kama Wakorino, wacha tupendane sisi kama Wakenya. Usione mtu anateseka ukamwachilia tu. Sometimes I post on social media, wengine wanaanza kusema ati Mosiria ni content creator. No, I'm not a content creator. I'm only using content to educate the people. And if that qualifies me as a content creator, then let it be. But at least kuna watu nimesaidia. Kuna kijana niliweka kwenye mtandao akapata scholarship. Just posting him on my wall, alipata scholarship ya Mantrac cat, ile ya Caterpillar, ile ya kutengeneza backhoe excavators. Sasa anaenda kusoma form 1 to form 4, apelekwe Caterpillar University, aende kusomea machines, na pia holiday akifunga shule anaenda kwa hiyo kampuni yao, anaonyeshwa vile machines za operate, ku assemble machines, because it's a talent he has. Those are the things I post and there's always a positive result. Anybody I posted. Kuna yule jamaa nilimpost kwenye mtandao alipotea akiwa 7 years. Walipatana na mama yake kwamba uhitaji msaada, but jaribu kujituma. But wale ambao ni wagonjwa, kuna mtoto ako pale Kasarani ako na shida ya heart. Nataka ni organize kama leo jioni ama kesho, tuende tumweke kwenye fundraising online, watu wamsaidie, apeane namba yao ya simu. Kuna yule mama mlimsaidia, pesa yake ilikuwa imefika 200, inaelekea 300,000. Na ni pesa, na mimi siitishangi Commission.
walishukuru sana.
I don't ask even a commission. Why should I ask money that has been contributed to help someone for a commission? Huh? I'm comfortable. Mshahara yangu inanitosha, inanilisha. Huh? Provided sijafungiwa nyumba, nakula watoto wangu. Mpaka sasa hata nashindwa kupeleka watoto wangu holiday because watu wamekula pesa yangu ile ya kusaidia willingly, and I do it. But I've made my kids to understand that I'm doing this so that at least God aendelee kuwa bless waishi vizuri. Sababu yeah, if I help those kids from the streets, it's a blessing to my kids wasiteseke. It's a blessing to my family wasiteseke. So I'm doing it for the society. So for those who are watching me, I know we can change society. Na pia kuna ndugu niliona amepiga mwanadada kwenye video ambayo ilikuwa kwenye mtandao. Sijui unaweza pata mwanadada alimkosea, wote walikuwa wamelewa, ama mwanaume alikosea mwanadada, but it doesn't get where you have to beat a woman. Usipige mwanamke, na pia wanawake msipige wanaume. Kuna wanaume wanapigwa hata waongeangi, na mwanaume kama umepigwa sana na umeshindwa kuongea, kujiexpress, njoo nielezee tukusaidie. Kama bibi yako anakupiganga, njoo tueleze tukusaidie, kwa sababu kuna wanaume wanapigwa sana. Wanaume tunapigwa kwa nyumba tuongeangi, unajikaza huku nje unajigamba, lakini kwa nyumba ulipigwa madondi. Bibi anakuongelesha hata ukuli.
Makeyo.
Hmm?
Walipigwa makeyo.
Eh. So Kuna wanaume wanapigwa. So ingekuwa ni mwanaume, mwanamke alikuwa anapiga mwanaume hivyo, najua wangeongelea pia. Tusichukulie tukejeli mwanaume sana. Let's not rush into saying the man was wrong. Also the lady could be on the wrong. Watu walikuwa wamelewa, they were under the influence. So tusiblame mwanaume sana. Pia mwanaume unaweza pata alikosewa, lakini pia mwanaume ukikosewa na mwanamke usimpige. Jiondoe, wanawake ni wengi hapa nje. Hata unaweza pata 10 saa hii ukisema unahitaji wanawake. Bora mfuko iko sawa. Unajua wanawake pia waendangi mahali mfuko iko sawa, wanafuatanga is an investment. But also let's not beat our women. So ule mwanaume manzi, you have to apologize to our ladies. Me, I value women because my father married 3 wives. I'm number 21 out of 21 of his children, the last born. He taught me how to respect women, how to Collins, unataka kuambia watu kitu?
Niko sawa. Mimi niko sawa, namba ni hiyo, sababu kunisupport kitu kidogo, namba ni hiyo 07 0750 47 44 73.
Inaingia M-Pesa.
Yeah, inaingia Kwa sawa.
Ni Safaricom.
Ni Airtel, but inaingia tu kwa sababu jina ni Caleb.
Jina ni Caleb.
Yeah, 07.
Ni una manage hiyo.
Yeah, mimi niko nayo.
Yes.
Sawa.
We need to talk to Mosiria.
Ambia Mosiria tunataka kumuongelesha.